Unaacha uwanja ambao una nyasi. Naweza nikaonyesha picha za uwanja wa Gwambina kwa sasa, hata tunaweza tukasema kwa mwezi mmoja uliopita, uwanja uko green, uwanja uko clear, uwanja uko vizuri, lakini tunazuiliwa kuchezea pale kwa sababu ya interest binafsi. Sasa sisi tunasema bana, kwa sababu tumezuiliwa kucheza kwenye uwanja wetu, basi tunawapisha waendelee kucheza wanavyotaka wao, kwa sababu sisi tulisubiri mechi ya kwanza hatukuona mtu. Mechi ya pili wamekuja watu wa bodi ya ligi wanasema uwanja umesha qualify, mechi ijayo mtachezea hapa. Walipoondoka mechi iliyofuata tukasubiri mtu aje wacheze, hawakuja. Mechi iliyofuata hawakuja. Tukasema basi sisi tunafanyaje? Baadaye tukaona tunapigwa faini milioni 2 sijui kila mechi. Mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu. Tukasema basi potelea mbali. Kwa sisi baada ya sakata hilo tukasema wacha waendelee. Sisi tumeamua kujitoa rasmi. Tuwapishe wenye mpira wao waendelee, waone labda pengine wanaweza kufanya vizuri zaidi huko mbele.
Muda mchache umepita baada ya mmiliki wa klabu ya Gwambina Mheshimiwa Alexander Mieti kufunguka sababu ambazo zimepelekea wao kama klabu ya Gwambina kujiondoa katika mashindano ambayo yanaendeshwa na TFF na bodi ya ligi, mashindano ya ligi daraja la kwanza. TFF nao wakaja na barua ambayo walichapisha kujibu kile ambacho kilielezwa na Mheshimiwa Mieti. Na barua ya TFF yenyewe ilisomeka kama ifuatavyo. TFF aliandika kuwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeelekeza wanasheria wake kuchukua hatua dhidi ya mmiliki wa klabu ya Gwambina na redio ya Clouds kwa kutoa shutuma za uongo dhidi yake. Mmiliki wa Gwambina Football Club Alexander Mieti kupitia kituo hicho cha redio amedai aliwahi kuombwa shilingi milioni 5 ili wapate kibali cha kutumia uwanja wao. Gwambina Football Club kabla ya kutangaza kujitoa ilikuwa inacheza ligi daraja la kwanza Championship, na uwanja wake wa nyumbani ulioko Misungwi mkoani Mwanza ulizuiwa kutumika kwa mechi za ligi hiyo kwa kutokidhi vigezo. Tunavikumbusha vyombo vya habari kuzingatia misingi ya taaluma hiyo ikiwemo kutotoa habari zenye shutuma bila kusikiliza upande wa pili. Barua hiyo ambayo ilisainiwa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, Januari 17, 2023 ilisomeka hivyo. Na sisi kama Sports Zone tukaenda kuangalia baadhi ya komenti za wadau ambao walichapisha kupitia peji hiyo rasmi ya TFF kufuatia barua hiyo. Kuna huyo hapa anajiita 7 April. Yeye aliandika, sasa mnataka watu wasitoe habari mpaka nyinyi muhojiwe. Nyinyi ni nani? Nchi yetu ina uhuru wa habari, akamalizia kwa emoji za kucheka. Alafu kuna huyu bidada anajiita Rebecca 961. Yeye aliandika maoni yake kuwa TFF huwa hampendi kusemwa wala kuambiwa ukweli. Mnajiona miungu watu. Mnajiona miungu watu sana. Yaani utafikiri madaraka mnaenda nayo kaburini. Na hayo ni baadhi ya maoni ya wadau ambao waliandika katika peji ya TFF kufuatia sakata linaloendelea.